عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika hatuna budi kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa tawfiq kuitekeleza salatul maghribi kwa jamaa. Hili ni jambo la kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu si kwa mapenzi yeyote wala kwa uwezo wa yeyote, bali ni Allah amekuafikisha ukatambua na ukajua kuwa huu ni muda wa ibada ya as-salatu al-maghrib. Kadhalika na kutambua uwajibu wa kuitekeleza swala tano kwa ujumla, kwa sababu wapo wengi wazima wa afya, hawana maradhi, hawana kitu cha kuwashughulisha. Pamoja na haya, wahum fi ghaflatin mu'ridun, wapo katika kughafilika tena kwa kupuuza, hawafahamu, hawajui wala hawazinduki katika haya ambayo tunayazungumza. Sasa wewe ambaye umefika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ukatekeleza ibada ambayo ni wajibu kwako wewe, basi hilo ni wajibu kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekusanyana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala Nyumba hii hutajwa ndani yake jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nyumba hiyo husomwa Qur'ani, na katika nyumba hiyo hufanywa ibada za aina mbalimbali za faradhi na za sunna, zinafanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosifu Rasul alayhi salatu wassalam kuwa miongoni mwa sehemu ambazo zenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala masajiduha. Kwa hiyo hizi ni nyumba ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akazitaja. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salat wa ita'iz zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika nyumba ambazo ametoa idhni Allah ziweze kunyanyuliwa, ziweze kujengwa, lakini sio kunyanyuliwa na kujengwa tu, kisha baada ya hapo ziachwe. Wayudhkara fiha ismuhu, na hutajwa ndani yake jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, anatajwa humo katika nyumba hizo Allah bilghuduwi, asubuhi, wal asal, na jioni. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Kisha akataja Allah kwa kuwasifu wale ambao wanayafanya haya, wale ambao wanayatekeleza haya, rijalan wa nisaa, wanamume kwa wanawake. Akawataja kwa lafdhi la rijali, akawataja kwa lafdhi la rijali kuwa ni wanamume. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wanamume ambao hawapumbazwi na biashara wala kuuza na kununua, an dhikrillah, unako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Aqimis salata lidhikri, huyo haukumbazwi na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawakumbazwi na kufanya biashara zao eti ziwaghuri na kuwadanganya waendelee na biashara zao, wasiende kutekeleza ibada ambayo ni wajibu kwa wao. Kwa hiyo akawaita ni rijali la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah iqami salat wa ita'i zakat. Wanafanya haya, wanasimamisha sala, wanatoa zaka, wanafanya haya. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaihofia na kuiogopa siku ambayo nyoyo zitageuka na macho yatageuka, kwa sababu siku hiyo ni siku nzito. Wanayafanya haya ili wakasalimike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Hakuna cha kuwasaidia wao isipokuwa mema yao waliyoyatenda hapa duniani, isipokuwa mema yao waliyoyatenda hapa duniani, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo ni nzito. Baba hawezi kumwangalia mtoto, wala mtoto hawezi kumwangalia baba, au mtoto amwangalie mama, mama amwangalie mtoto, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo Kila mwanadamu atashughulishwa na jambo lake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni wujuhu yawmaidhin musfira dhahiqatun mustabshira wa wujuhu yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo iliyokuwa nzito. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Almar'u atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, kisha mama yake atamkimbia baba, wa sahibatihi wa banihi, kisha sahib yule ambaye unasuhubiana naye hata kama ni baba atawakimbia watoto wake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mtu atakuwa na jambo lake ambalo lenye kumshughulisha. Hatuangalie sijui huyu ni nani, mbona yuko hivi. Hapana, kila mtu atakuwa na jambo lake ambalo lenye kumshughulisha, kwa sababu hiyo ni siku ya Kiyama, siku ya hesabu, siku ya kuhesabiwa mema na mabaya. Basi huu ndio muda ambao tunakumbushana watu warudi katika njia ya sawa. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin wa burrizatil jahim lilghawin. Metaja Allah ndani ya surat As-Safat, yauma la yanfa'u malun wala banun, yauma la yanfa'u malun wala banun. Surat As-Safat, kama si Safat, surat Ash-Shu'ara. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali haitomnufaisha mwanadamu wala watoto wake hawawezi kumnufaisha, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye aliyemwendea Allah kwa moyo ambao uliosalimika. Sio moyo umesalimika kwa namna gani? Moyo umesalimika na al-amal as-salihah, moyo umesalimika na al-amal ash-shar. Basi umeyafanya yale kheri ukayepuka yale ambayo yenye kumpeleka katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, na hiyo pepo ya Allah imeandaliwa kwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa burrizatil jahim, kadhalika imedhihirishwa moto wa jahim kwa wale ambao wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, waliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yote haya ambayo tumeyataja ili mtu asalimike akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunavyoizungumzia hiyo siku sio siku ambayo ya kawaida, ni siku ambayo ni nzito. Hauwezi kutoa chochote katika mali yako ambayo uliokuwa nayo hapa duniani, kwa sababu yote hayo utayaacha hapa duniani. Hauwezi kutoa chochote, iwadh utoe badali, kisha baada ya hapo uingie peponi. La, bali wewe kitakachokupeleka ni al-amal as-saliha. Na hili si kwa mujarradi wa matendo yako wewe ukajipa imani kuwa utaingia katika janna, kwamba kwa matendo yangu haya moja kwa moja ukate mimi nitaingia peponi. Hapana, bali wewe kitakachokupeleka janna ni wewe kutii ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho amekutaka ukitekeleze, kile ambacho umekitaka ukitekeleze. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa asbabu ya kukufikisha wewe katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna wajibu wa sisi wenyewe kutambua wajibu wetu wa hapa duniani na yale yote maamrisho aliyotuamrisha Allah sisi tuyatekeleze ipasavyo, kwa sababu lengo la kuumbwa mwanadamu, lengo la kuletwa mwanadamu duniani ni kutekeleza ibada, na ibada ni katika mambo ya khairat, na mambo ya khairat ndivyo ambayo yatakupeleka katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wewe umeshaamrika na yale aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo na makusudio ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fitrat Allahi allati fatara an-nas 'alayha, maumbile ambayo amekuumbia Allah aliyowaumbia wanadamu ni maumbile ya tauhid, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kuvipuuza vyote ambavyo vinavyoabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kalima na tamko la la ilaha illa Allah kulifahamu muradi wake na maana yake lina maana pana ambayo kila Muislamu inabidi alifahamu neno hili la ilaha illa Allah. Ni neno fupi ambalo lenye maana pana, neno fupi ambalo lenye maana pana, maana kuna an-nafyu wal ithbat. La ilaha, hakuna mola ambaye apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana umevikanusha vyote ambavyo vinavyoabudiwa kinyume na Allah. Hadha huwa an-nafyu wal ithbat, kisha ukathibitisha illa Allah, isipokuwa Allah. Maana umekubali kuwa Allah yeye ndiye ambaye anaabudiwa peke yake, kwa maana umevipuuza vyote ambavyo na kuvikanusha vinavyoabudiwa kinyume na Allah, kisha ukathibitisha yule ambaye anastahiki kuabudiwa. Usiseme tu hakuna mola apasaye kuabudiwa, thibitisha yule ambaye anastahiki kuabudiwa, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ibada imejengeka katika fitra, katika tauhid, tauhidul ibada, tauhidi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote atakayetekeleza haya, mwanamume au mwanamke, basi huyu hesabu yake na ujira wake ataukuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasemaje Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati An-Nahl? Asema Allah tabaraka wa Ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan min dhakarin au untha, atakayetekeleza matendo mema mwanamume au mwanamke, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyu tutampa maisha yaliyokuwa mazuri, tutampa huyu maisha yaliyokuwa mazuri, mwanamume au mwanamke yoyote. Man amila salihan, yule ambaye atakayetekeleza matendo mema, min dhakarin, mwanamume katika wanamume, au untha, au mwanamke, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyu tutampa maisha yaliyokuwa mazuri. Wala najziyannahum, kisha tutawalipa hawa, wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa ujira wao, Biahsani ma kanu ya'malun, kwa mema ambayo waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo mtu kuitafuta janna sio jambo jepesi, na mtu kuepuka moto kadhalika vile vile sio jambo rahisi, bali kuna kutekeleza yale ya makari, kadhalika kujiepusha yale ya shahawati. Ili uipate janna, ukereheke, umwamrishe mke wako aswali, la sivyo akwambie maneno ambayo yasiyofaa, wewe ukayavumilia, lakini maadamu ni wajibu wako wewe, ukaona hapana, huyu mimi yupo katika usimamizi wangu, ikifika muda wa swala lazima nimuulize ameshatekeleza ibada ya as-sala, sababu asije akaleta ujanja ujanja, ameswali kwa kuona mume hayupo, basi ndio fursa kwake asiswali, au anaswali wakati wewe upo, ukisafiri na yeye yupo likizo ya ibada. Ma hadha ukisafiri na yeye ameshapumzika, akishajua mume wangu anakuja siku fulani, basi na yeye basi atatengeneza mazingira ya kuwa mume wake, kwa kuwa anajua anamwamrisha kuswali, basi naye ataweka mazingira ili mume wake amuone, basi mazingira yale ya kuswali anayatekeleza. Na hili linahitaji takwa, kwamba amri ya mume huwa sio jambo pekee ambalo litakamsababisha yeye aitekeleze ile ibada. Sasa mazingira kama haya utakuja kuyafahamu muda gani? Umemwambia swala, basi umesafiri, umeswali, naam ndio nimeswali, basi ili mradi yeye aendelee kuhangaika na mambo mengine. Lakini umemwamrisha na yeye akatambua ni wajibu wake, ndilo jambo aliloambiwa na Allah, basi amri yako tu ni msaada kwake yeye na kukumbushana. Amri yako wewe kwake yeye ni jambo la kumsaidia kuwa ajue kumbe mume wangu naye yupo katika usimamizi na analifahamu hilo na anafahamu ni wajibu wetu sote, sio kwamba alioniamrisha kwamba yeye la, bali hili afahamu na yeye ni wajibu wake. Kwa hiyo unaweza ukamwamrisha, lakini yeye akawa ni mzito katika hilo, akawa yeye si mwepesi kwa kulitekeleza hilo, ukayavumilia yote haya, basi yote haya unaitafuta janna, yote haya unamtakia kheri, yote haya mnasaidiana katika wema na uchamungu, kwa sababu huu ni uchamungu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Wewe unamtakia kheri huyu, unamtakia kheri huyu, kwa sababu wewe unatekeleza ibada, basi na yeye mpendelee kheri hii, basi mpendelee kheri hii. Kwa hiyo yote haya ni katika kuitafuta janna na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi kuyafanya haya ni wajibu kama wasimamizi. Wa'mur ahlaka, walisema Allah katika surati Taha, wa'mur ahlaka, waamrisha watu wako bisala, katika sala, baada ya sala, wastabir alaiha, kisha kuwa na subra. La nas'aluka rizqa, sisi hatukuulizi riziki, hatukuulizi wewe riziki, nahnu narzukuka, sisi ndiyo ambayo tunakuruzuku. Wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Kwa mkao mnaisha katika maisha haya, basi mtaishi katika maisha ambayo yaliyokuwa na ridha, yatakuwa na ridha. Hata kama duniani utakuwa na jambo fulani, lakini akhira Allah amekuridhia, Allah amekuridhia. Akhira unaenda kukutana na haya ambayo uliyatekeleza hapa duniani. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuyasimamia haya. Lengo na makusudio ni kuitafuta janna na kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yote haya ni katika kuyatekeleza yale mema, katika kuyatekeleza mema. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema, pepo kuitafuta sio jambo rahisi, kadhalika kuepuka moto sio jambo jepesi.